Najiwatiisha chini ya uweza wako ulio wa pekee na wa ajabu katika usikivu tunapokaa chini kupokea kutoka kwako. Katika jina la Yesu nimeomba na kuamini, na kanisa tuseme. Tuko katika somo letu mnyoofu wa moyo. Joshua akawaambia Waisraeli, andika Yoshua 21 mstari wa 14. Sorry, 24. Nimesema 21. 24 mstari ndio wa 14. Joshua 14 anasema, basi sasa mcheni Bwana mkamtumikie kwa unyofu wa moyo na kwa kweli, na kuiweka mbali miungu ambayo baba zenu waliitumikia ng'ambo ya mto na huko Misri, mkamtumikie yeye Bwana. Mkamtumikie yeye Bwana. Nanyi kama mkiona ni vibaya kumtumikia Bwana, chagueni hivi leo mtakayemtumikia, kwamba ni miungu ile ambayo baba zenu waliitumikia ng'ambo ya mto, au kwamba ni miungu ya wale Waamori ambao mnakaa katika nchi yao. Lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Hao watu wakajibu wakasema, hasha, tusimwache Bwana ili kuitumikia miungu mingine, kwa maana Bwana Mungu wetu yeye ndiye aliyetupandisha sisi na baba zetu kutoka nchi ya Misri, kutoka nyumba ya utumwa, naye ndiye aliyezifanya ishara zile kubwa mbele ya macho yetu na kutulinda katika njia ile yote tuliyoiendea na kati ya watu wa mataifa yote tuliopita katikati yao. Joshua anawaambia hawa watu, mcheni Mungu na mkamtumikie. Kwa nini? Kwa unyoofu, unyoofu wa moyo na kwa kweli. Tumeokoka. Unyofu wa moyo ni kitu cha muhimu sana. Unyofu wa moyo maana yake ni moyo uliopondeka. Hichi ni kipimo. Unyofu wa moyo ni kipimo kikubwa sana cha mtu kukaa, kuingia na kudumu katika familia ya Mungu. Moyo uliopondeka, moyo wenye kusikia, moyo unaoshauri. Kama nimeokoka, siwezi kuwa mnyenyekevu kwanza kabla moyo wangu haujakubali kupondeka, kupondwa pondwa. Sababu kinachonifanya nikawa mnyenyekevu ni wakati nitakapomruhusu Mungu avunje vunje kiburi, ujuaji, majivuno, kujiinua na mambo mengineyo, umimi, ile boasting. Mtu anajiboast, yani anajiona ndio yeye. Umimi, ubinafsi, yani hivyo vitu vinapoondoka ndani yangu ndio nakuwa mnyoofu wa moyo. Kuna mtu anaelewa anasema nini hapa? Hao ndio watu ambao wanaingia na kukaa na kudumu katika familia ya Mungu. Kwa maana unakaa na, sijui kama naeleweka hapa. Tunaposema niwe mnyoofu wa moyo, manake ni kwamba nimenyooshwa nikanyoosheka. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijapinda pinda, moyo wangu haujapinda pinda. Moyo uliopinda pinda ni moyo ambao haujapondeka, hausikii, haurekebiki. Kwa hiyo yale mapindo mapindo yale, mahali nimekataa kurekebika, nimekubali kubaki hapa chini. Mahali ambapo nimekataa kuonywa, nimebaki kubaki hapa. Mahali ambapo nimekataa kuadabishwa, nimekubali kubaki hapa. Kwa hiyo moyo hauwezi kunyooka, hauwezi. Mahali nimekataa kufundishika, nabaki hapa. Umeona eh? Mahali ambapo sitaki mimi ushauri, nabaki hapa. Mimi nitaenda hivi hivi. So unakuta ule moyo haujanyooshwa. Anaweza akaniambia, ukijipima kwenye kipimo cha Mungu Unaona kupondwa pondwa. Mtu akisema, kwa mfano nikisema na kukemea, moyoni mwako unasikia nini? Hata kama ujibu, unasikia nini? Moyo ukiusikia unaguna. Moyo ukisikia kama una, kwa nini sisemi sijibu, labda kwa sababu namheshimu, lakini kwa nini sasa? Kwa nini sasa? Kwa nini? Huo ni moyo ambaye sio mnyoofu. Sio lazima upige kelele, lakini ni moyo uliokataa kushuka. Na hiyo kushuka sijaiweka hapa. Moyo uliokataa kufanya nini? Kushuka. Moyo uliokataa kushuka ili kuruhusu haya mapindo mapindo haya yatengenezwe, yanyooke. Haijalishi kwamba moyo wangu unauma ninaporekebishwa, nitaacha nirekebishwe ili panyooke hapa, paende hivi. Sasa wakati wa kurekebishwa ama kuadabishwa ama kufundishwa ama kukemewa ni pale mahali moyo unaondolewa katika eneo ambalo moyo ulikuwa umekaa na kuzoea. Nikajihesabia haki katika hilo kwamba ni sawa, kumbe si sawa. Kwa hiyo sasa Yesu anapokuja na kipimo chake, anakuja na pasi yake sasa. Anakuja vile ama greda yake, anaanza kupita, anataka apite, anakuta akifika hapa umebaki huku chini. Na yeye anataka akipita hivi njia imenyooka. Kwa hiyo akifika hapa ndio anaanza kushughulika na hiyo. Anaanza sasa ni nyundo labda ting ting, unapigwa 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 unapigwa, ama ni jeki inawekwa, pigwa unapandishwa, pana maumivu. Maumivu yanakuwepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo watu wengi hata na makanisa wamehama kwa sababu ya kutokuwa wanyoofu, wakati ambapo Mungu alikuwa anataka kushughulika nao. Sababu nisikilizeni niwaambie, mimi nimemjua Mungu anavyoshughulika na nafsi ya mtu kwa sababu ya kwangu alishughulika naye. Ninamjua Mungu ambaye anashughulika na moyo wa mtu kwa sababu moyo wangu alishughulika nao. Hakuna kitu kigumu kama hicho kwa mwanadamu. Hakuna kitu kigumu kama hicho. Ilikuwa ni wakati mgumu sana kwangu, lakini nilijitune nikakubaliana naye. Basi akapitisha greda yake, maumivu yale nikayapata mpaka kila kitu kikawa kimeenda. Mimi saa ingine hata mtu akiongea kitu namwangalia tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ni lazima tufike mahali pa moyo kunyooshwa, unyooke, uwe mnyoofu. Yaani hiyo tunataka hatutaki. Kama kweli nimeokoka na nataka kuingia mbinguni, lazima nianze kukaa ndani ya ile familia nikiwa hapa duniani. Amina. Lazima nianze kuishi na familia hiyo ya mbinguni nikiwa hapa duniani. Kwa kuishi na familia ya mbinguni nikiwa hapa duniani kwa jinsi gani? Ni lazima nianze kujifunza lugha zao, tabia zao, naishije, ambaye jana tuliona hiyo. Naishije na wao, vitu vyao, yale mwenendo wao, wanaishije, wanakula nini. Kwa hiyo lazima nianze kufanya nao hapa. Maana yake ni kwamba nianze kujifunza ni nini kinafanyika kule mbinguni. Sasa leo wewe ukija kwenye ibada huwezi kusimama hata dakika 5, wewe huwezi. Huwezi kupiga magoti hata dakika 5. Kusujudu ndo kabisa haujawahi hata kusujudu. Lakini uko kanisani kila siku. Bwana Yesu asifiwe sana. Haujaanguka mbele, yani haujajiachia mbele zake. Sio kwamba hiyo ndio ishara, natolea mfano tu. Sasa kama kule mbinguni watu wanasujudu, hakuna mtu kule mbinguni watakatifu ibada zinapofanyika eti nani anasimama? Hakuna mtu anasimama. Bwana anapokaa kwenye kiti chake cha enzi wote wako chini. Chini. Sasa wewe hapa kanisani umeshindwa. Yaani natoa mfano sasa. Huku duniani umeshindwa. Mbinguni utaweza? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unyoofu wa moyo unanipa mimi nafasi ya kukubali Roho Mtakatifu anifundishe jinsi gani ninavyotakiwa kuwa, jinsi gani ninavyotakiwa kuishi ili niweze kumpendeza Baba yangu katika familia ile ambayo ninaingia kuishi hapo.
Nisiwe stress, nisimpe stress. Unakuja kukaa kwangu alafu unanipa stress. Pakusha anasema ni mambo gani haya? Unaanza kufikiri mara mbili mbili, jamani hapana. Ni kweli nilikuwa nasema nitakaa na wewe, lakini naomba hebu nenda kwanza, mimi nataka kupumzika. Maana tangu umekuja kukaa na mimi naona kama vile sina amani. Sasa ndivyo tunavyomfanyia Mungu sisi sasa, kwa sababu ya kukosa unyofu wa moyo. Kwamba mioyo yetu imepindapinda na makorokoro chungu mbovu, ambaye hayo hayo makorokoro ambayo yako huku huku nina kiburi, na kiburi kinajiinua, kiburi. Huku mimi sio mtii, huku mimi ni mvivu, huku mimi naishi kwenye uchafu, hapa mimi sisikii, hapa siambiliki. Sasa huo moyo huo nimechora kwa sehemu ndogo tu, lakini sasa moyo huo umejaa vitu vyote hivi. Sasa hivi vitu vyote, mimi sio mtii, nina kiburi, mimi mvivu kwenye masuala ya Mungu, sisikii hata mafundisho yenyewe kwanza siyasikii. Yani labda tunafundisha hapa tunaonyana, haiingii, ama ikiingia huku inatokea huku inaenda, narudi kufanya yale yale ninayoyajua mimi. Sasa ndio kilichokaa ndani ya moyo. Haya, kwenye uchafu mimi ndo nakaa kwenye uchafu kabisa, kwangu kawaida, siambiliki. Hata kama nikionekana nini siambiliki, nimefanya makosa basi naonywa, nasaidiwa, staki, nakasirika na mengineo mengi ambayo yapo. Sasa huu ni moyo ambao moyo huu sasa eti mimi nimeokoka ndio napeleka huu moyo mbele za Mungu kwenda kuabudu nao. Inakuja kweli? Inakuja? Haiji. Sasa hao ndio sisi sasa. Hao ndio sisi tunavyojihudhurisha mbele zake. Mimi mjeuri. Yaani viko vingi sana. Mwongo. Nimejaa husuda. Nimejaa wivu. Na mambo mengi. Moyo huo sasa mimi naubeba naenda nao. Ni afadhali niubebe ulivyo, nampelekea Bwana, namwambia moyo wangu ndio huu, naomba Bwana unitengeneze. Hiyo ni kitu nyingine. Lakini sasa mimi naubeba moyo huo na nimegoma. Sitaki. Amekuja anapitisha greda yake hapa, mimi sitaki, nataka ibaki hivyo. Kwa hiyo nagoma. Hapo akipiga nyundo napiga mateke na rusha rusha, sitaki. Nakimbia na kukimbia kabisa. Kwa hiyo kama Mungu, kwa mfano Mungu ameweka neno kwangu, labda ndio nikusaidie wewe. Alafu sasa unashangaa mbona ananiandama sana? Ah bwana, kwani hakuna watu wengine hapa kanisani, mimi tu? Na mimi siji kanisani. Sasa alikuwa ameweka neno kwangu nikusaidie uweze kusimama. Utoke hapa. Yaani hiyo nyundo alinikabidhi mimi sasa ya kukugonga gonga wewe hapa. Kama ni jeki alinikabidhi mimi, nipige jeki upande ufike hapa. Na wewe umeenda. Kwa hiyo sasa mimi nimebaki na jeki yangu pale, nimebaki na nyundo yangu pale, namrudia yeye namwambia. Asifiwe sana. Kwa maana hiyo tunaona kwamba unyoofu wa moyo umebeba vitu vingi sana ambavyo ukikaa chini na kuanza kuutafuta moyo wako utagundua lazima kuna kazi ya kufanyika katika moyo wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima kuna kazi, kama sio moja ni mbili, kama sio mbili ni katika zote ama zozote. Lakini moyo wangu nikijichunguza katika haya machache tu niliyoweka hapa, ukienda nyumbani jichunguze, kweli mimi moyo wangu umepondeka? Moyo wangu unasikia? Unarekebishika? Unaonyeka? Unashaurika? Moyo wangu umeshuka? Ndipo sasa nitapata jibu la kwamba naweza kudumu katika familia hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu wakati nitakaporusha mateke na nikakataa moyo huu kushughulikiwa, ina maana napoteza haki, napoteza nafasi yangu ya kukaa pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni kitu ambacho natakiwa kukiangalia sana katika maisha yangu.
Jamani, kama kuna kitu ambacho kanisa tunatakiwa kunini ni kushuka, na hilo ndilo ambalo watu wameshindwa. Tumeshindwa. Tumeshindwa. Tunapiga kelele, tunaweza tukaabudu, tunaweza tukaimba, tunaweza tukapiga kelele zote tunaweza kupiga, lakini tumeshindwa hapa. Huu moyo umeshindikana, huu kupigwa na kunyooka. Tumeshindwa. Yaani tumekataa, sisemi tumekataa kwa sababu sio sisi tunaunyoosha, lakini tumekataa. Lakini nasema natakiwa niwe mnyoofu wa moyo. Ndio nani Joshua aliwaambia mumpende Mungu wenu na mumtumikie kwa unyoofu wa moyo, kwamba ili upate thawabu yako, ili uhesabiwe haki, hakikisha moyo wako uko vizuri na Mungu katika kile hata yani hicho ndio maana Biblia inasema kwamba linda moyo wako kuliko vitu vyote unavyoweza kulinda. Hata pesa usiilinde kama moyo. Sijasema ukaitupe barabarani, lakini yani nataka kuonyesha thamani ya moyo, kwa sababu moyo uko hapo unagombaniwa. Shetani anautaka moyo, kwa sababu akishaupata moyo, si nilisema jana, sijui juzi, sijui jana, kwamba moyo ni jana asubuhi, kwamba ukitaka kuishi vizuri na mume wako, kamata moyo wako. Shetani akitaka kutumia lazima ushukue moyo wako. Na Mungu hali kadhalika. Hauwezi kukaa kwa Mungu, huwezi kutumika na Mungu, yani hauwezi. Hauwezi. Chochote utakachofanya ni fake, kwa sababu hautafanya. Joshua aliwaambia kwa unyoofu wa moyo na katika kweli. Sasa hautamtumikia katika kweli, kwa sababu hapa kwenye kweli hapa ndipo palipokaa uaminifu. Hautaweza kufanya kwa uaminifu, hauwezi. Utafanya kwa kubabaisha, utafanya kwa uongo, utafanya pasipo kukamilisha. Kuna mambo mengi sana ambayo utakuwa umejihusisha nayo, lakini hautaweza. Kwa hiyo sisi kama wana wa Mungu tunataka kukaa ama kuingia na kukaa katika kudumu katika familia ya Mungu, basi twatakiwa kuhakikisha kwamba unyoofu wa moyo, tuwe na muda na tukubali mioyo yetu iweze kushughulikiwa. Na Mungu akianza kushughulika na moyo, anapotaka kuutengeneza moyo, nafikiri nilisema hapa, kama sikusema hapa sijui nani nilimwambia, nikasema kwamba tumeona ile chakula ambayo nakula, kwamba ile kweli niliyoipokea nilikuwa naona naenda sawa, kwa sababu ilifungua mlango wangu wa kwenda njia fulani. Alafu nikaja nikabadilisha njia kwa sababu nimekula kitu cha kunipeleka mahali fulani. Vurugu mechi kaanza kule ndani ya nafsi yangu, moyo wangu unaenda hivi, unakuwa hauelewi nini natakiwa kufanya. Sasa ninapofika mahali sasa nataka sasa kukaa katika ule unyoofu mbele zake Mungu, yani kukaa mbele za Mungu kwa jinsi ninavyotakiwa kwenye ile familia ya Mungu. Ugumu unakuja kwa sababu yale ambayo kile ambacho nilikula kikawa kinanielekeza kushoto, ambapo sio kwa Mungu, kwa sababu nilikula chakula kibaya, nilisikiliza maneno mabaya, nilisikiliza labda mafundisho mabaya, nilisikiliza hivyo na hivyo na hivyo. Kwa hiyo ikawa inanielekeza katika njia ambayo sio sahihi. Sasa Mungu anataka kukunyoosha, amekuletea kweli, anakunyoosha sasa uende katika njia nzuri. Amekutana na moyo wako umekaa vile. Huu moyo unakaa hivi na unaonekana katika ulimwengu wa roho, sio katika ulimwengu wa damu na nyama. Kwa hiyo ili sasa aweze kushughulikia, lazima ufunue huu moyo katika ulimwengu wa damu na nyama. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima ufunue, na ataufunua kwa hayo yaliyoko ndani ya moyo huu, yatajidhihirisha katika utendaji na utekelezaji. Kama ni uongo, utashangaa. Mwisho atasema, kwani huyu mtu kumbe ni muongo hivi? Kwa nini sasa ananidanganya? Na nilikuwa namwamini. Ni Mungu anadhihirisha kwa sababu ndio anataka kushughulikia huo uongo. Kama ni ujeuri, utashangaa tu from nowhere. Mtu anajibu kitu cha ajabu ama anafanya ukaidi. Kama ni kiburi, utaona. Kama ni kutokuwa mwaminifu, utaona. Kitajidhihirisha katika ulimwengu wa damu na nyama. Kwa hiyo mimi kitu ambacho nimejifunza kwa Mungu ni kwamba hata kwa watu, kwa sababu nadili na watu, mtu anaweza akaletwa kama hivi sasa Junior si mgeni, akaletwa akakaa yuko sawa, lakini kuna wakati utaanza kuona makashikashi yanaanza kuonekana kwake. Najua huu moyo sasa unaanza kufunuliwa. Vile vitu vilikuwa viko ndani vimejificha, sasa vinaanza kufunuliwa, na Mungu huwa anaanza kuvifunua Kwa sababu anataka kuuponya moyo huu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ili sasa moyo huo uweze kuponyeka, lazima afunue kile kinachotafuna moyo huo. Kwa hiyo anaanza kufunua hivi vitu sasa, vinaanza kuonekana nje. Ujeuri. Wewe unakumbuka tulikuwa tunagombana sana mpaka nikasema kwa mtu amekuwaje? Nikasema huyu amekuwaje? Mbona alivyokuja yuko vizuri? Nikamwona ni mtu mwaminifu, nikaona nini? Mbona sana naona kama vile kichwa kinaanza kwenda hivi, kinaanza kwenda hivi. Kumbe ni ule moyo ulikuwa umeficha mambo kule ndani. Ulikuwa umeanza sasa, Mungu anaanza kuweka wazi ili uweze kufunuliwa, na ndio maana ukaanza kuota zile ndoto. Umeona eh? Kwa hiyo unaona, kwa hiyo Mungu mzuri alikuwa anasema pia na wewe. Kwa hiyo bila kuelewa unaweza ukashindwa ku handle situation ya namna hii. Lakini ukishaelewa unaona kwamba okay, hapa ni sawa sawa. Mtu anaweza akaja ukamwona anachemka vizuri ukasema nasema okay ni sawa, lakini baada ya muda fulani unashangaa sio yule tena. Najua basi haya ndio yalikuwa yamejificha ndani ya moyo. Kwa sababu yalikuwa yamejificha ndani ya moyo, yanahitaji kushughulikiwa. Sasa inakuwa sasa inakutaka wewe mwenye moyo huu kutaka kwako na kukubali kwako. Kama nilivyosema, kwa hiyo kama mimi ndio nimepewa hiyo nyundo ya kugonga gonga hapa, aise utashangaa tu kila saa mimi nakuandama wewe. Na mimi pia nakuwa sijui, lakini nashangaa tu. Kama ile ya juzi ya huyu kulala. Unashangaa mimi niko hapa naomba muulize Junior, kumbe Junior kalala. Unakaa muulize Junior, kumbe Junior kalala. Sasa unaona kwamba unaelekezwa tu pale, unaelekezwa tu pale, unaelekezwa kule. Kumbe kuna kitu ambacho Mungu anataka kufanya nini? Kukitengeneza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hata wewe unayetengenezwa moyo, ukiweza kufahamu hicho, utakuwa na amani na utamshukuru Mungu, utajua kwamba sasa naanza kupokea uponyaji. Sasa watu wengi waliookoka huwa wanashindwa kwa sababu wanakataa. Na ukishakataa hivi vitu haviwezi ondoka, vinabaki pale ndani. Na vikishabaki pale ndani, we ni mgonjwa. Hata kama utakaa kwenye wokovu miaka 20, maana havitatoka hivi. Vitakuwa vimebaki pale ndani. Unakuwa mgonjwa. Na ndio hao tuliojaa nao ndani ya makanisa leo. Ndio unakuta ndani ya makanisa kuna kila aina ya sampuli ya watu. Vitu vya ajabu ajabu vinafanyika pale. Hao ni watu ambao walibebeshwa, walibaki na mizigo yao kule ndani. Waliitunza, walikataa wakati ambapo Mungu alikuwa anakuja kuitengeneza na kisha anakuja kuchana, kutengeneza, kuoperate, walikataa. Kwa hiyo wakabaki. Kwa hiyo wewe umebaki na ya kwako, huyu amebaki na ya kwake, mimi nimebaki na ya kwangu, mwingine amebaki na ya kwake. Wewe unategemea nini ndani ya kanisa? Masengenyo si lazima atakuwepo. Uzinzi si lazima utakuwepo. Uongo si lazima utakuwepo. Sasa ndio vitu viko ndani ya moyo hivyo sasa. Na vimejificha kule ndani. Si ndio maana siri dhambi za siri siri zinafanyika huko ndani. Uongo uko pale na kila kitu. Lakini siri ndiyo hiyo, kwamba mtu anajionyesha sasa kwa nje. Ndio pale anasema kwenye Timotheo kwamba mtu anakuwa na anajionyesha kuwa na mfano wa utauwa, lakini ndani anazikana nguvu za Mungu. Anazikana nguvu za Mungu kwa jinsi gani? Amekana nguvu za Mungu kwa sababu alizuia nguvu ya Mungu isishughulike naye. Sasa utauwa anauonyesha kwa nje. Atakuja kanisani ni mwaminifu. Utamwona atakaa hata kama atafanya wacheni nyinyi ambaye mpaka nawaambia nachora pale. Lakini atafanya kila kitu vizuri. Lakini hawa jamaa wako huku ndani wamefichwa. Na issue ni kwamba hawa jamaa wanatakiwa watolewe. Kwa hiyo sasa mtu huyo atakaakaa baadaye. Ndio unasikia mchungaji anasema jamani, mbona huyu nilikuwa namwamini sana jamani. Shetani amemuingia wapi? Sio kwamba amemuingia, alikuwa na vitu vyake kule ndani. Alikataa visitoke. Kwa hiyo vilihifadhiwa kule ndani. Na sasa Mungu anataka kufunua ili aweze kutolewa, na yeye amekataa. Kwa hiyo hawezi kupokea uponyaji yule mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anabakia kuishi kama mgonjwa ndani ya watu, ama yani ni mgonjwa ambaye sasa amekataa kwenda hospitali, amebakia nyumbani. Anaishi nyumbani na ugonjwa wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Yoshua alipowaambia hawa kwamba wamche Bwana na kumtumikia kwa unyofu wa moyo na kwa kweli, kwa maana mioyo yao iwe minyoofu, na moyo ili uwe mnyoofu, hivyo vitu lazima viondoke. Na vikiondoka ndipo pale kweli ya Mungu haiwezi kukaa kwenye moyo ambao umekaa umefanana hivi. Kweli ya Mungu haiwezi kukaa hapo ndani. Nafasi itatoka wapi? Na kila ikija kiburi inabana, ikijisogeza hapa inabana, ikijisogeza hapa uchafu umebana. Kwa hiyo haiwezi kukaa ndani ya huyo mtu. Na Joshua anawaambia mumche Mungu katika unyoofu, kwa maana mumuishie yeye katika unyoofu na katika kweli yote, kwamba muwe waaminifu kwake mnaposikia anayoyasema na kuyatendea kazi. Huo ndio uaminifu. Unaposikia, yani neema Mungu itoshe. Unaweza ukawa mwaminifu kuja kanisani, lakini hujakamilisha uaminifu wako, kwa sababu uaminifu wako unakamilika pale mahali ambapo uaminifu wako uliokuleta Baada ya kuwa mwaminifu kafika kanisani, ulipokea nini kanisani? Kwa hiyo ukamilifu wa ule uaminifu unatimilika baada ya wewe kutendea kazi kile ulichokipokea. Nimekaa na wewe, labda natoa mfano, nimekaa na wewe nikakuonya. Uaminifu wako kweli ulikuja ukasikiliza maonyo na ukakaa ukasikiliza. Lakini uaminifu wako unakamilika pale mahali utakapotendea kazi yale maonyo, pale utakapotendea kazi marekebisho, pale utakapotendea kazi kuadibishwa kwako, pale utakapotendea kazi ushauri ambayo nimekupa, utakapotendea kazi kule kukemewa. Kwa mfano nimekukemea kwa sababu naona tabia mbaya. Nini ambacho nategemea kukiona pale? Ni kwamba nisirudi kukukemea tena juu ya jambo lile. Lakini unaonaje nikirudi na kukuta na lile lile, na kukuta na lile lile, wewe utasema ni mwaminifu? Wewe sio mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hayo ndiyo mambo ambayo tunakuwa nayo, lakini hii namba 3 ni kwamba mtu mnyofu wa moyo anatakiwa aweze kwenda mbele za Mungu akiwa amebeba kweli ndani yake na uaminifu. Kwa hiyo hayo ni mambo ambayo tunatakiwa sisi kama kanisa turuhusu mioyo yetu iweze kushughulikiwa. Kwa hiyo siku yoyote ukiona kwamba unaandamwa sana, wewe kamshukuru Mungu kwa sababu uponyaji wako umefika. Amina. Usiseme nani sasa anamwambia huyu habari zangu? Ndio yule ambaye nilimwambia, kwa hiyo ndo anamwambia. Kwa nini anihubiri mimi kila siku? Hapana. Ni Bwana yuko tayari mlangoni anakushughulikia wewe. Haleluya. Naona hapo nimeelezea, nafikiri hiyo imetosha. Kama mtu atakuwa hajaelewa hapo, pengine hapo kafanyie kazi katika kile ambacho nini ambacho kiko ndani yangu, makorokoro gani nimekuwa nikipokea, maneno gani nimekaa katika. Unajua, unaweza, Biblia inasema kwamba chachu ndogo huchachua donge zima. Unaweza ukakaa katikati ya watu wanaongea vitu vya ajabu. Biblia inasema kwamba watu wawili hawawezi kwenda pamoja wasipopatana. Inawezekana kwamba wewe ukaona kwamba mimi niko hapo kwa sababu ya kitu fulani, niko na hawa watu kwa sababu ya kitu fulani, lakini katika ulimwengu wa roho kuna nira ambayo tayari ilikuwa imeshafungwa pale mahali. Bwana Yesu asifiwe sana. So nataka nitoe nafasi ya kwamba tu kila mmoja akajikague mwenyewe, uangalie nini ulikuwa unapokea, ulikuwa unakula nini, ulikuwa unasikia nini, mazungumzo gani, makundi gani na kadhalika na kadhalika na kadhalika na kadhalika, wapi ulipita na kadhalika na kadhalika, ili uweze kutengeneza, ili uweze kuyaweka vizuri mwenyewe. Yaweke vizuri wewe mwenyewe, tengeneza mambo yako nyumbani na Mungu, ingia kwenye maombi mwenyewe, una usiku kucha wa kuweza kusema naye. Ukija hapa kwenye Morning Glory, hatua hii huo umevuka. Ili ndio sasa tutaweza kuingia katika hatua nyingine. Unaangalia moyo wako umekaa mabonde. Mimi nimeandika machache tu pale, lakini yako hivi, yako mengi. Moyo wako umekaa na mabonde mabonde gani ambapo Mungu anashindwa ama wewe unashindwa kumcha Mungu? Yaani kumcha Mungu kwa maana yake ni kwamba unashindwa kumpenda Mungu, kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Unashindwa, yani hata ukisema unampenda Mungu ni kweli unasema, lakini kuna mimi sijui niseme nini, narudi pale pale kuukamata moyo. Kwanza moyoni mwako kunasema nini kuhusu Mungu? Je, unazungumzia hapa Mungu nakupenda, Mungu nakupenda, Mungu nakupenda, Mungu nakupenda, lakini moyoni mwako katika mapenzi ya kibinadamu, watu wawili wanaopendana, kuna kitu kinaitwa feelings, hisia. Hisia ndio huwa zinampa mtu kutambua kwamba nampenda mtu huyu ama simpendi. Sio maneno ya kinywa. Kwamba yule mtu anapokuwa amejaa kwa wingi ndani ya moyo wangu, anakuwa amechukua nafasi ndani yangu. Kwa hiyo akishaichukua nafasi ndani yangu, mpaka kuna wakati fulani utakuwa unasikia moyo pa pa, unasikia kama moyo unapasuka. Yaani nikisema kama moyo unapasuka, unasema sijui ananitaje, mara sijui. Yaani kuna hali fulani ukikaa unamwaza na kadhalika. Sasa tunapozungumzia kwamba moyo kujaa vitu vya namna ile inakupa ugumu ama inatengeneza ugumu fulani wa mapenzi yenu nyinyi watu wawili, wewe na Bwana Yesu, kukaa, kudumu, hata kuonekana. Tunabaki kuishi na Yesu kwa mazoea kwa sababu nimeokoka. Na ukweli ni kwamba wokovu ni sawasawa na mume na mke. Yaani kwamba wokovu unatakiwa uishi na pendo ama upenzi lile lile ambalo ulianza nalo, lisichuje. Usiliache likachuja. Kama nilikuwa ni penzi ambalo nilimpenda sana Yesu, basi lisichuje. Na kama nimefika mahali nikaona sasa nimebaki na mazoea, nikatafute anguko langu niliangukia wapi? Ni wapi nilianguka? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hilo nitakapolitafuta ndipo nitakapoweza sasa Kulitendea kazi na kurudi katika ile nafasi. Sawa sawa kama hivyo ninavyosema kwenye ndoa, ndoa nyingi sasa hivi ni fake. Watu wanaishi tu kwa sababu walishaoana, kwa hiyo wamekuwa kama mtu na dada yake. Hata siwaelewi watu wanaishije. Lakini penzi linakuwa halipo, halipo kabisa. Lakini watafuta hao watu alafu waulize, mlipotongozana, wewe ulikuwa unasikiaje juu ya mwenzako na ulikuwa unasikiaje juu ya mwenzako? Utaona kwamba kuna tofauti sasa, kwamba hali niliyokuwa naisikia wakati huo ni tofauti na ile ninayosikia sasa hivi. Nilisikia nampenda ndani ya moyo, kwa hiyo alikuwa yuko hapa, lakini sasa hivi yupo, alafu naona kwamba ndio yupo na mhitaji awepo, lakini hayuko hapa kwenye moyo. Sasa hapo panakuwa pana tatizo, na hiyo ndio hali ambayo tunayokuwa nayo sisi pia kwa Yesu, kwamba tunamtaka Yesu, ndio yupo, tunafanya ibada, tunakuja kanisani, tunafanya hivi, tunaabudu, lakini je, nikamtafute kwenye kibao cha moyo wangu kwamba je, kuna vitu ambavyo vimekamata moyo kiasi ambacho amekosa mahali pa kukaa mimi, kwa maana nimeshindwa kuwa mnyoofu wa moyo, hata kumcha kwangu na kukaa na yeye sijakaa naye katika kweli na uaminifu wa ule upendo. Bwana Yesu asifiwe sana. Baba, nakushukuru kwa kuwa ni mwema, asante kwa kuwa ni mwaminifu. Uinuliwe, uhimidiwe kwa uweza wako wa pekee. Umesema nasi jambo kubwa la kututengeneza, kwa sababu unatuingiza katika hatua nyingine. Twajiweka wakfu mikononi mwako. Tunaomba neno lako hili likazae matunda ndani yetu, tunda ambalo litarejesha tena ule uaminifu wetu, litarejesha tena ule unyoofu wa moyo ndani yetu, ili penzi ambalo tulilonalo nawe likawe halisia kutoka kwenye kilindi cha mioyo yetu. Hata tukisema tunakupenda na ikatoka kwenye kilindi cha moyo na sio katika kinywa. Bwana Yesu, asante kwa kuwa ni mwaminifu. Naomba basi ukatufanyie operation hizo usiku wa leo Bwana, ukapenye na kukagua kila moyo, kila nafsi, kila nia, kila hisia na kila mawazo na akili zetu. Bwana, ukatukague mahali ambapo unaona kwamba pamekaa pembeni na wewe. Naomba Bwana ukapitishe mkasi wako na kufanya operation na kutengeneza, ili ukaturejeshe katika zile hisia ambazo zitabaki kwako wewe. Kwa utukufu wako Baba, najiweka wakfu chini ya mkono wako ulio hodari. Bwana Yesu, neema yako ikatoshe unaposhughulika na kutuhudumia. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth twaiweka mioyo yetu mikononi mwako. Amen.